Angalia, kwa sababu hawa wanawekwa madarakani na system hii. Biblia inasema system hii shetani anaitawala. Wacha nikuonyeshe vizuri, unaweza ukanielewa kwa haraka. Wacha nikuonyeshe vile ambavyo unaweza kunielewa. Saa hii unawezekana usije ukanielewa kwa haraka, lakini utanielewa ninapoendelea. Ninapoendelea utanielewa, utanielewa. Sikia, dunia inajirudia, historia ya dunia inajirudia. Inajirudiaje? Ngoja, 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 nikuonyeshe kitu ambacho utakuta, nikuonyeshe vitu ambavyo inahitajika wewe uweze kujua, lakini viongozi wanaokutawala wa dini hawawezi kukujulisha ili ubaki kuwa kigogo, ili ubaki kuwa kipofu, ili ubaki kuwa kipofu milele. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kuna kitu nataka niweze kuweka hapa ambayo naona kana kwamba aha. Haya, subiri, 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 niweze kukuwekea. Nilikuwa nataka hii Babiloni, alafu aha. Haya basi, wacha nitumie tu hii kwa sababu hii nilikuwa nataka, shetani naye ameivuruga, ameivuruga, ameivuruga. Wacha nitumie hii. Nataka nikuonyeshe dunia inavyorudia katika historia yake ya kale. Watu ambao watakuwa werevu ndio wataweza kujua ni kitu gani kinaendelea duniani kwa saa hii. Bila kujua hii, utaishi tu kukaa duniani bila kujua ni kitu gani unatakiwa uweze kufanya. Angalia, kuna kitu ambacho nataka niweze kukuonyesha, ambaye nataka uweze kujua, uweze kujua, uweze kujua. Aha. Ayayayaya. Ehe. Ayayayaya. Hiyo picha yenye nilikuwa nataka, yaani shetani asidhubutu kuificha, asidhubutu kuificha, kwa sababu ninataka niweze kuitumia uweze kujua ni wapi tunaelekea. Hapana, hii nafikiri tutakubaliana ni mpaka niitafute. Aha. Dunia ni mambo mengi sana ambayo naweza kukufundisha, muda ndio hakuna, muda ndio hakuna. Natakikana kukufundisha haya mambo yote, lakini muda hakuna, muda hakuna, muda hakuna. Natakikana nikueleze habari za hii vita yote ya kidunia ambayo iko duniani kwa sasa, lakini muda ndio hatuna, muda ndio hatuna. Unatakikana kujua kwamba kuna vita inaendelea duniani ambaye uwanja wake ni hapa duniani, na kila mtu anatakikana kujua amehusishwa katika vita hiyo, katika vita hiyo, katika vita hiyo. Jamani, hey, tulieni kidogo, tulieni kidogo, niweze kuitafuta mahali iko, mahali kuna kitu ambacho nataka kutumia, nataka niweze kutumia ili niweze kuwaonyesha vile dunia hii inavyokaa kwa sasa, inavyokaa kwa sasa. Umewahi ona shetani akifanya mambo ambayo si mzuri? Shetani alijua ya kwamba lakini lazima kieleweke, lazima kieleweke. Hata afadhali nitumie shortcut, afadhali nitumie shortcut, afadhali nitumie shortcut. Lakini ingawa hiyo kenye nilikuwa natafuta nimeikosa, waacha nitumie shortcut sasa, waacha niitumie hiyo shortcut sasa. Hey, hey, hey. Wewe eh? Unajua shetani hapa ameleta maneno hapa eh? Wacha sasa nitumie hii shortcut tu, nataka niweze kutumia shortcut tu, ingawa nilikuwa nataka picha yenyewe ambayo ningeweza kuitumia. Iko hivi, iko hivi, dunia inarudi katika historia yake. Mnyama anawakilisha Umoja wa Mataifa, mwanamke anawakilisha muungano wa dini za dunia. Kwa hivyo zamani kulikuwa na mfalme anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme wakati wa Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi alitumwa na Mungu kuwahubiria watu walioungana katika dini ya uongo, na dini za uongo zilikuwa na Mungu wao, alikuwa ameziunganisha.
Na walikuwa wanakula katika meza ya Jezebeli. Jezebeli anawakilishwa na mwanamke huyu, alafu Ahabu anawakilishwa na mnyama huyu. Sasa hapa ndipo hapa watu wanadanganyika katika dini. Sasa nikuonyeshe watu ambao leo mnaowategemea wanaweza kuwafikisha kwa Mungu, hawataweza, kwa sababu kile kinawaunganisha ni uongo katika Babeli, ni uongo katika Babeli. Sasa wacha niweze kukuwekea video moja hapa, uone watu ambao mnawategemea na kudai ya kwamba hawa ndio mnawategemea wafikisha mbinguni, hawatawafikisha mbinguni. Kwa nini hawatawafikisha mbinguni? Ni kwa sababu ya hii. Kwanza, ingawa dunia inaunganika katika uongo, hawa manabii wa uongo wanawakilisha manabii wa Baali, lakini wanawadanganya watu wengi sana kwa saa hii. Huyu anaitwa Karate Pastor. Ukiangalia kwenye kiwanja amekusanya watu wengi sana. Kile kimefanya awakusanye ni uongo wa miujiza yake ya uongo. Sasa wewe unaweza kufikiri Mungu anafanya kazi namna hii, lakini Mungu hafanyi kazi kwa njia hii. Huu ni uongo ambao unatumika leo katika dunia kutoka mamlaka za giza kwa ajili ya kukusanya watu waweze kuandalika kwa ajili ya ibada ya mnyama anayekuja kuisimamisha hapa duniani. Kwa hivyo leo manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wameungana katika umoja, katika uongo. Sasa wanatumia miujiza ya uongo kwa sababu ya kuwakusanya watu kwa ajili ya ibada inayokuja hivi karibuni. Kuna ibada inakuja kusimamishwa, ibada kubwa duniani ya kumwabudu shetani, lakini watu wanaandaliwa kwa saa hii. Watu mnadhani ya kwamba kuna watu wanatembea, kuna viwete wanatembea, wakati hawa watu wanatumia njia ya kuwadanganya. Na kwa sababu sitaki muangalie habari, sitaki muangalie habari, nataka niwapee wa hapa karibu, nataka niwapee wa hapa karibu, wa hapa karibu ndio nataka nikuonyeshe leo. Leo unaona hapa kuna mtu anaitwa Uori, kuna mtu anaitwa Uori. Uori nataka tumuweke hapa katika darubini, ujue ya kwamba mtadhani ya kwamba anapeleka watu mbinguni, lakini anaandaa watu kwa sababu ya ibada inayokuja hapa mbele ya kumwabudu shetani. Msomaji nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya. Sawa na sheria za Mungu kwao hapana asubuhi.
Hapana asubuhi.
Soma mstari wa 19.
Inasema hivi, na wakati atakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
Ndiyo, uende na kwa nani? Kwa hivyo Mungu anakataa watu kuenda kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
Na kwa wachawi.
Watu wanafikiri wachawi ni wa kawaida. Hawa watu ambao mnadhani ya kwamba wanawahubiria Injili, hawa watu ni wachawi na hawa watu ni waganga. Sasa wacha nikuonyeshe ili ujue ya kwamba hata huyu jamaa si mtu wa Mungu. Sikia,
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anapokuja kunena naye,
karibu nikuchapa na microphone. When the Lord comes to speak with him,
wakati Bwana anakuja kunena naye,
the Father,
sikia, ili usije ukapotea point. Anaeleza wakati Mungu Baba anakuja kuongea na Uori, ndio story anatupea. Wakati Mungu Baba anakuja kuongea na Uori katika ndoto, ehe, tueleze anakujanaje?
In the dream, when he comes to him, he always calls him.
katika ndoto, anapokuja kwake, Kila wakati anamuita,
He calls him, "My Lord,
anamuita asema, Bwana wangu, Bwana wangu, Tazama kile ambacho amefanya.
my Lord, look what they have done."
Anatuambia Mungu Baba anapokuja kunena na Uori, Mungu Baba anaita Uori, "My Lord, my Wanafanya sasa. Niulize, Mungu Baba anaweza ita Owuor my Lord? 42:8 Isaya, soma tusikie.
Kitabu
Mungu amesema kama hawataenda kwa neno la Mungu ni waganga na ni wachawi. Kwa hivyo leo nataka kuwaonyesha huyu ni mganga na huyu ni mchawi, si mtumishi wa Mungu. Soma tusikie.
Inasema hivi, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Inasemaje? Mimi ni Bwana, Twende. Na huyu anasema anaitwa Bwana. Mungu anamuita Bwana, Bwana wa Mungu. Inawezekana? Haiwezekani. Ehe. Sikiliza ingine.
You to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Msichoke. Msichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye,
karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto, anapokuja kwake, Kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anamuita, anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
my Lord, look what they have done. Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikwambia leo?
Yes. Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na kuangalia kwa umbali, kisha anasema,
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Today I have told you.
Leo
Sasa niulize, hata kama wewe unakula ugali na miwa, hata kama wewe una akili gani, Owuor ndiye nabii mkubwa ambaye Mungu amewahi kutuma kwa dunia hii. Ati nilitaka mkutane na nabii mkubwa, ati Mungu anamwambia sijawahi kutuma nabii kama wewe. Wewe ni mkubwa kuliko Isaya, wewe ni mkubwa kuliko Yeremia, wewe ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Mathayo 11:11.
Inasema hivi, Amina amini, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji,
Inasemaje? Amina amina nawaambia, aliye Kwa hivyo wewe unasema wewe ni mkubwa kuliko nani?
Kuliko Yohana.
Na Yesu anasema hakuna mtu mwingine ametokea duniani aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Kwa hivyo Owuor ni muongo, si muongo?
Ni mwongo.
Biblia inasema tukiona akiwa muongo hivyo, tujue ya kwamba ni mchawi na ni mganga.
Na ni mganga.
Sasa kama ni mganga, ina maana miujiza yake ni ya uganga.
Ya uganga.
7:8 Kutoka, tuingie kwenye miujiza yake tumalize, tuingie kwa mafundisho yetu. Soma tena wewe.
Hii kitabu kile cha Kutoka 7:8 inasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi
Inasemaje? Ndio. Ehe. Akawaambiaje? Farao atakaponena nanyi, ndio, jifanyieni miujiza, twende, maliza,
na kuambia, jifanyieni muujiza, ndipo atakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
twende, maliza,
Basi Musa na Haruni akaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
ehe, twende,
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
ehe, maliza.
Ndipo Farao naye akaita wenye akili na wachawi
Yaani Farao akaita wenye akili na nani?
na wachawi Na hao waganga wa Misri,
Wakafanya.
Wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Kwa hivyo waganga na wachawi hufanya miujiza, Na tumeona Owuor ni mganga na ni mchawi.
Miujiza. Na ni mchawi.
Kwa hivyo anafanya miujiza ya uganga.
Ya uganga.
Ngoja nikuthibitishie miujiza yake ni ya uganga. Ngoja nikuonyeshe. Ndio.
This afternoon,
Saa 7 wakati huu wa jioni,
1 p.m. this afternoon,
saa 7 wakati huu wa jioni,
the eyes have opened up.
Macho yamefunguliwa.
Over. Finished.
Imekwisha.
1 p.m. today,
Saa 7 adhuhuri leo hii,
while singing the old rugged cross,
ni tukiimba kuhusu msalaba uliochanika wa zamani,
and the cross was working
na msalaba ulikuwa unafanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi tena na kufanya kazi na kufanya kazi Na kufanya kazi
and working and working and working working and working more.
Can see with the right eye.
Anaweza kuona kutumia jicho la kulia.
You can see the right one is open, this one is almost still closed.
Kwanza amesema macho yamefunguka. Sasa hivi anatuambia anaona na jicho moja, lingine halioni. Yaani Mungu amefungua mtu jicho moja akabakisha lingine. Tuseme aibu ni moja linaona. Tuseme aibu. Lakini tunataka tuone kweli kama anaona ama haoni. Maana huyu wametuambia ametoka katika shule ya Kabaratojo ya vipofu. Swali kwa mtu ambaye ana akili zake, kama shule ni ya vipofu, kwa nini walikuja na moja wakati shule ina vipofu nyingi? Si walikuja na vipofu wote? Na sasa wamekujaje na moja? Hii moja walichukua wakuja wadanganya hawa waongo. Sasa nikuonyeshe, tunamkamata saa hii.
Hilo la kulia limefunguka, lingine limefungika.
And I praise you forever. And I will love you forever. For the cross, for me. And I will bless you for the cross today. Tell me,
Niambie,
even to know who brought her.
hata kujua nani aliyemleta.
It's a long story. I want
Imeruka.
Nyuma kabisa. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord is beginning a new work. Rudi, rudi nyuma kabisa.
Bwana anaanza kazi mpya. Rudi nyuma kabisa.
Usijali hata kama unaona, wewe rudi tu nyuma kwanza.
Don't worry, even if you see, just go back.
Don't worry that if you see them, you just go back. Rudi tu. Endelea kurudi tu. Rudi kwa haraka, hutaanguka.
Unajua kuna kitu hapa nataka nikujulishe. Huyu alikuwa anaenda huku. Sasa anaambiwa hata kama unawaona usiende, rudi nyuma. Sasa kama unaona ataagukaje? Na anaona hapa ataaguka, si anaona? Atuacha, hata kama unaona usiende, utaaguka hapa. Sasa utaagukaje na unaona? Ngoja kidogo nikuonyeshe ni muongo.
Rudi tu. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa kabisa.
Rudi tu kabisa. Alafu simama hapo. Sasa hata ukiwaona usiende.
Even if you see them, don't go there.
Umeona? Umeona?
I have seen.
Niko wapi?
Where am I?
Guza mimi.
Touch me.
Unajua labda udanganya wajinga. Unajua huyu jamaa tunamkamata leo, lakini hapa sisi si wajinga. Huyu haoni lakini anasikia. Ukiwa mbele yake unasema niko wapi? Unangojea aguse wapi na anasikia uko hapa mbele. Sasa utajiangaliaje? Si anasikia uko hapa mbele, unangoja aguse wapi? Lakini lazima tumkamate huyu. Haoni, ananidanganya. Ngoja uone.
Pole, hutaanguka, it's okay.
Sio hii.
My Lord. The doctor is saying this girl did not have any eyes.
Daktari anasema
The Lord has just created them now.
huyu msichana hakuwa na macho yote.
Ati huyu msichana alikuwa hana macho, ni Mungu ameumba leo. Sasa nataka tuone hii macho ya Mungu ameumba inakaaje, kama inaona. Ngoja uone, macho ya Mungu hii ameumba.
Doctor,
Ni wapi daktari?
So
Hivyo
eye inside.
hakukuwa na jicho ndani.
The Lord put eye
Bwana aliweka jicho,
a developing story.
hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa maji baridi na soda pia.
Please give the honorables water also.
Hey, hey, unageuka naenda wapi? Simama kwanza utaanguka. Kwa hiyo utani.
Utaanguka, utaanguka, utanini, utaanguka, utanini, eh? Anajua aone. Ngoja tumkamate.
She kind of loses me and begins to search.
Ninaposonga na kana kwamba nanipoteza, anaanza kutafuta.
Ukiniona nifuate.
If you can see me, Then follow me.
Nikipiga kona upige kona.
If I turn around, then also turn around.
Nifuate tu pole pole.
Just follow me slowly.
Angalia mimi kwanza. Angalia mimi kwanza. Simama. Ushaangalia mimi. Niguze uone.
Tumemshika.
Na ni macho ya Mungu ameumba saa hii. Na hamuoni macho ya Mungu haioni huyu, anaangalia. Haoni, lakini amechukuliwa kwenye sura ya vipofu kuja kudanganya watu. Msomaji, Wathesalonike wa pili 2:9 na 10.
Naam,
Sasa mimi nawaambia kuna kitu ambaye kinapangwa. Dunia inaenda kuabudu shetani kupitia hao watu. Soma tusikie.
Inasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote Na ishara na ajabu za uongo, Na katika madanganyo yote ya udhalimu,
Twende. Na nini? Ndio. Na katika madanganyo yote ya udhalimu, kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, Wapate kuokolewa.
Ndio. Maliza.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu Wauamini uongo, Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Wanaweje? Ndio. Kwa hivyo watu wote ambao walikataa kweli, Mungu atawaacha waamini wataletewa ishara na ajabu za uongo, ili kwa sababu walikataa kweli waamini nini?
uongo, Za uongo, Waamini uongo.
Ngoja nikuonyeshe watu ambao walikataa kweli, lakini sasa wanaaminishwa tu uongo na wanaamini. Aha, angalia, angalia. Na tukiwaambia mnasema oh, mnaingilia dini zetu, oh, acheni dini zetu. Angalia hawa wanaambiwa, hey, leo lazima mkule chakula cha mbinguni. Amkeni. Bibi yako ameenda kanisa, anaenda tu me me na kwa kanisa me me, anajua leo tunakula chakula cha mbinguni me me, twende twende tukakula chakula cha mbinguni, twende tukakule, twende, ndio hiyo chakula cha mbinguni ni kanisa me me, washirika wa kanisa me me, chakula cha mbinguni, kula kula, hatuna muda, endeni mkule haraka haraka. Kuleni haraka, hakuna muda. Kula kula kula, muda hakuna. Chakula cha mbinguni, tafuna tafuna tafuna.
Huyu anakuwa na mapenzi.
Tafuna tafuneni tafuneni. Alafu mama anasema niko na Roho Mtakatifu. Oh, ni baba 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 baba. Uri baba baba baba. Nyasi anakula. Nyasi anakula. Wacha nikueleze kitu. Sisi hatuna ujumbe wa kubembeleza mtu. Tuna ujumbe wa kweli wa Mungu. Yeyote atakayetusikiliza, nataka nikwambie, utapotea. Lakini kama utatuona, tumekuja kuongelea dini za watu, tumekuja kuziongelea kwa sababu zinadanganya, zinaongea uongo, wanaandaa watu kuenda jehanamu. Hawa usifikiri kuna mtu ambaye wanaandaa kwenda mbinguni, hakuna. Unaona hapa jamaa huyu jamaa huyu, alafu mtu anasema nimeenda kanisa, nimeenda kanisa ya Ng'ang'a.
Naongea sana.
Eh.
Kupanda mti juu ucheze, utakata mti chini, utaanguka na hiyo mti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu.
Unazuia.
I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama watazaliwa na wewe. This time round I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambayo hataheshimu mke wangu, kesho kabisa kanisa yako, kanisa yako, badilisha wito wako, utoke kwa hii yangu.
Alafu kuna watu wako na mapua na macho huko ndani kutoka kwa hii yagu. Yagu si ya Yesu, ni ya Ng'ang'a hii. Hii ni ya Ng'ang'a. Anasema enda ugue yako, hii ni yagu hii. Kwa hiyo ukienda hapo lazima uheshimu mke wa Ng'ang'a. Uko kwa business ya Ng'ang'a. Sikia Ng'ang'a vile naongea huko, kwa sababu wajinga wamefika.
Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenu hawa. Nimetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you.
Mke wako hata heshimu mke wangu, na mnakuja kwangu na matuta, mnakuja kwangu na matuta. Useless people, takataka, rubbish.
Na uko kwa kanisa umekodoa macho, umekodoa macho huko kwa mama, unaambiwa ya kwamba stupid people, Rubbish.
Rubbish.
Kama mtaheshimu mke wangu, mtoke kwa hii yangu, muende mtafute yenu. Alafu wewe uko huko ukifikiria kwamba ati Mungu ana wakati ambapo ameweka kanisa yake kwa ng'ang'a. Hakuna. Hawa ni matapeli na hawa ni wakora ambao wanaandaa watu katika siku za mwisho. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa, alafu niweze kuingia katika mambo mengine. Nataka niweze kufundisha, niweze kuwaeleza ni kazi gani tumekuja kufanya hapa, ni kazi gani. Unaona eh? Watu wanaroga. Wewe jiulize, hawa watu wanasema ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Sasa inaendaje mbele na kifagio? Wewe jiulize, injili inaendaje mbele na kifagio? Inaendaje mbele? Wewe umewahi kuona injili inaenda mbele na kifagio? Wameharibika akili hawa mama, hawako nomo, hawa wote wameshaharibika akili kwa sababu ya uhuru hawa. Wewe niambie, wanahitaji kuchukua gari na kuosha barabara hawa, na injili inaenda mbele na kifagio. Watu wanaandaliwa kwa sababu ya ibada inayokuja hapa mbele, ibada ya kuabudu sanamu ya shetani.
Kwa mtu.
Angalia, iende mbele, inaendaje mbele mkivalia lami? Hata iende mbele. Mama na nguo yake ndefu na koti anakuja hapa barabara kuosha. Hata sasa nilipenda za the holiness na koti yake. Sasa kile ambacho tunawaambia, tunaona dunia kwa sasa imefika wakati wa kuisha. Unaona, hii ni kanisa, hii ni kanisa na wanaunganisha ndoa. Huyu ni mume na mke wanaunganisha ndoa na mchungaji.
Anglikana.
Eh, hiyo ni kanisa ya Anglikana hiyo. Wameunganishwa ndoa, wameunganishwa ndoa. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa 24:37 Mathayo.
Baba
Hii ni ndoa ya jinsia moja. Hawa wanaunganishwa harusi, huyu anaoa huyu, anaoa huyu. Hebu niwaeleze, mnaona hapa Keroka miaka tunayoenda, usiwacheke hawa, usiwacheke, maana unaelekea hapo. Wacha nikueleze, nataka niwaeleze mtafikaje hapa. Wakati wa Sodoma na Gomora, watu walifikia kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Yesu alisema kabla hajarudi watu watakuwa wanaoana wanaume kwa wanaume. Unaona watoto wenu hawa mko nao hapa hapa, wasichana kwa vijana wenye mnawapeleka shule na wako hapa na wanajua nasema kweli, wameshaoana tayari, wanajiita lesbian. Wako hapa na mshindwe kama mko hapa, mshindwe sana, kwa sababu wanajiita lesbian. Mtu wewe unapeleka mtoto wako shule, kumbe ameenda kuolewa na msichana mwenzake, na si hivyo peke yake, wataleta mafuta, wataleta sabuni huku kwenye supermarket hizi, mtanunua mafuta hayo, mtajipaka, mtanunua sabuni hizo, mtaoa nazo, mwisho mtawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Na wapi ukweli? Maana Yesu hakudanganya. Yesu alisema siku za mwisho lazima itarudi hii. Saa hii ndio vile nimekuwekea. Hii ni kanisa inaunganisha ndoa ya jinsia moja. Yesu anataka kuniambia mbinguni anaonaje hiyo kitu? Hiyo dunia inaweza kufika mwisho wake, ndugu zangu. Angalia.
I will laugh with you. I will cry with you. I will be your best friend. I will be your husband. When you're not within my sight, you'll be within my heart. You are my life. You are
Ati you are my wife. Hapa unaona wife? Ati utakuwa mke wangu. Hapa unaona mke hapa? Si hawa ni wanaume wawili. Lakini anaambia sasa utakuwa mke wangu, utakuwa mke wangu aje wewe ni mwanaume? Utakuwa mke, wacha nikuletee mwingine. Anasema kabisa mimi niko na miaka 4. Anasema wacha ni introduce bibi yangu. Si mimi niko na bibi hapo kwa gari. Niwaambie lakini niwaletee bibi yangu msalimie. Eh?
Alafu lete mwanaume.
Alafu
My fellow delegates. My name is Seamus O'Regan. I am Canada's Minister of Labor.
Unasikia? Ni Minister of Labor. Huyu ni minister huyu. Sasa anataka kuintroduce mke wake huyu. Wacha uone mke wake sasa hivi.
My husband.
My husband, huyu ni mke. Huyu ni mke ni kweli. Huyu ni mke. Huyu ni mke. Sasa anataka kuintroduce husband wake. Ati my husband. Sasa yeye ni bibi. Anataka kutuletea bibi yake, bwana yake, bwana yake. Tuletee bwana brother.
Name is
Eh?
My husband's name is Stelios Konstantinos Dousis. He is my husband of 13 years. That's still such an extraordinary thing for me to say because as a journalist, I covered the battle for marriage equality in Canada just 20 years ago. And at that time, it was still illegal for same-sex couples to marry. It was an impossibility for me to even entertain the idea as a young man. Only 30 years ago, editorials in our newspapers argued that to sanction marriage between two men would lead to legalizing bestiality and open the way for men or women to marry horses or sheep. So Canada is still relatively new to this. When I speak about this to you, I speak with all due humility. But equality happened. It happened. I'm here in front. No one married a horse. No one exchanged vows with a sheep. People just free. Free to be who they already were. Free to love.
Nilikuwa nataka nikuonyeshe mke wake aanze kutupa story mingi. Story mingi aanze kutupa.
To fight and unlawful budgets, we are with you.
Ameshakubali ya kwamba yeye ni gay. Sasa wacha tuende kwenye mafundisho ili muweze kuelewa ni kitu gani sasa tunawafundisha. Nataka sasa nikufundishe. Sasa kaa tayari tuingie kwenye mafundisho. Kaa tayari. Kaa tayari sasa tuingie kwenye mafundisho sasa.
Funga mshipi.
Funga mshipi sasa. Inaenda kupiga kona. Inaenda kupiga kona. Inaenda kupiga kona wapendwa. Sasa funga mshipi wako. Funga mshipi wako. Funga mshipi wako. Sasa tunaenda kupiga kona sasa. Hiyo hiyo. Ndio hiyo inaenda kupiga kona. Sasa tuweze kuelewa ni nini tufanye. Ni nini tufanye kama mambo yako hivi. Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Tufanye nini? Angalia. Shida yenye tuko nayo si shida ingine, ni makanisa kuwa duniani, na makanisa haya hayakubali kweli, lakini yote wanasema yanatupeleka mbinguni. Shida ni kwamba haitatufikisha. Kwa nini haitatufikisha mbinguni? Ni kwa sababu hii. Ni kwa sababu hii. Sasa hapa ndipo nataka nikueleze vizuri. Tafadhali. Iko hivi. Iko hivi. Huyo anaitwa Jezebel. Huyo anaitwa Ahabu. Huyo anaitwa Elija. Saa hii kuna Ahabu na kuna Jezebeli na kuna Elija. Zamani, zamani wakati wa Ahabu na wakati wa Jezebeli, Jezebeli alikuwa na manabii 850. Wafalme wa Kwanza 18:19.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi sasa upeleke watu wanikusanyie jamii ya Israeli katika mlima Karmeli.
Twende.
Na wale manabii wa Baali 450.
Yaani Eliya anaongea na Ahabu, ongea na Jezebeli, akusanya manabii wake wote.
Inasema hivi.
Ndio.
Na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula kwa mezani pa Yezebeli.
Maliza. Twende.
Basi hapa akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote. Akawakusanya manabii pamoja katika mlima Karmeli.
Twende.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Subiri, imefika wakati huo. Manabii 850 wako kwa Jezebeli chini ya Ahabu. Sasa leo tunataka kujua Elija wa leo ni nani? Nani Elija wa leo? Kwa sababu lazima tujue Ahabu wa leo, tujue Jezebeli.
Hao mambo matatu lazima tujue. Sikiliza, ujumbe wa malaika watatu unawakilisha Elija. Mwanamke huyu anawakilisha Jezebeli, na anapowakilisha Jezebeli anawakilishwa na system hii. Hii system iko na vitu mbili, iko na white pope na iko na black pope. White pope na black pope. Sasa nikuonyeshe vile wanavyofanya ili Jezebeli yao iweze kutimia. Iko hivi, iko hivi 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 hivi. Angalia, nataka nikuonyeshe kwa rahisi, rahisi tu, rahisi tu. Haya ni mambo ambayo naweza kukufundisha kwa muda mrefu, lakini niko na siku moja najaribu kubeba bio bio ili niweze kukufundisha uweze kuelewa rahisi yao. Hapana, wewe ni nini sasa tena? Inakuwaje? Iko hivi, nataka nikuonyeshe Jezebeli ya leo vile inavyoenda, Jezebeli wa leo vile anavyounganisha dunia kwa ibada ya Baali. Ibada ya Baali inaunganishwa hivi, inaunganishwa hivi. Acha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe. Oh, kumbe nimepita. Ni kama iko kwenye hii. Okay. Nimekumbuka mahali iko. Nimekumbuka mahali iko. Niweze kukuonyesha kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Niweze kukuonyesha kwa haraka ili uweze kuhepa mapema mapema. Uweze kuhepa mapema mapema, kwa sababu dunia inaenda kufika mwisho wake. Watu ambao watapatikana kwenye manabii wa uongo ndio watajipanga, ndio watajipanga. Iko hivi, system yao iko hivi duniani, system yao wanaitwa the Jesuit Order. The Jesuit Order. The Jesuit Order inaanza hivi. Kuna mtu anaitwa Black Pope, mumefichiwa duniani, hamumjui, mnaonyeshwa White Pope. The Black Pope anakalia kwenye kiti ambacho anaenda kuripoti kwa shetani, ndio inaitwa Black Pope. Black Pope anaweka watu wanaitwa mawaziri. Mawaziri wake wanaitwa Jesuit, chama cha majasusi duniani. Chama cha majasusi duniani ndio wanaanza sasa kuweka utaratibu. Kuna kitu inaitwa Freemason. Freemason wanaripoti kwa Jesuit, naye Jesuit anaripoti kwa Black Pope. Black Pope. Black Pope anaripoti kwa the devil. Hiyo system yake. Unakuja kwa kitu inaitwa Islam. Islam wanaripoti kwa Jesuit. Alafu kutoka hapo tunaingia kwa kitu inaitwa Illuminati, wanaripoti kwa Jesuit. Alafu kuna kitu inaitwa WCC. Hapa ndipo nataka nikuletee vizuri. WCC wanaripoti kwa Jesuit. WCC maana yake nini?
World Council of Churches.
World Council of Churches. Kwa hivyo hawa ni makanisa ya dunia mzima. Makanisa ya dunia mzima yanawakilisha leo manabii 850 waliokuwa katika meza ya Jezebeli. Kwa hivyo ukijipata kanisa yako iko hapa, ujue ya kwamba jehanamu lazima utaenda. Hebu sikia vizuri, ukipata kanisa yako iko hapa, ujue lazima utaenda jehanamu. Sasa Mungu ujumbe wake wa saa hii ni kuwatoa watu hapa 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 hapa. Lazima watu watoke, lazima watoke kwa Umoja wa Mataifa, wa makanisa, watoke Illuminati, watoke Uislamu, watoke Freemason, lazima kutoke. Sasa kwa sababu hapa hakuna Illuminati, hakuna Uislamu, hakuna Freemason, hapa kuna kitu inaitwa WCC. WCC ni Umoja wa Mataifa duniani, lakini hapa Kisii mna kanisa kubwa inaitwa Katoliki na ingine inaitwa SDA. Hizi zingine ni vifaranga tu, hiyo sitakuongea nao sana. Hizo ni vifaranga, ni vifaranga tu hizo. Sasa iko hivi, ati naongea huru, hiyo ni kifaranga hiyo, unaongea pepa
Faranga hiyo.
Ati Holy Gospel, hiyo ni kifaranga.
Sasa iko hivi, sikia, 16:13 Ufunuo wa Yohana. Unaweza kumaliza, niite wito. Wale watakubali, mimi kesho naenda ibada, asubuhi naenda ibada, jioni naenda nalala. Asubuhi nitakuwa nimepasua hii barabara nikielekea Nairobi, nikielekea Nairobi. Kwa hivyo tuko na wewe hapa leo, na ndio nikaamua. Soma tusikie.
Inasema hivi: Nikaona roho tatu za uchafu,
Ndio. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana vyura,
zilizofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
twende, alafu
Hizo ndizo roho za mashetani, Za mashetani.
Hizo roho za nani? Kwa hivyo shetani anaanzia mwenyewe, anampea mnyama, anampea nabii wa nini?
Nabii wa uongo.
Sasa sikia, shetani, Katoliki, Uprotestanti. Unasikia? Endeni polisi. Shetani, Katoliki, Waprotestanti wote, nyote jikoni inawagoja, nyote jikoni inawagoja, inawagoja kwa sababu shetani akileta uongo anapewa Katoliki, Katoliki nayo anapewa Waprotestanti. Sasa iko hivi kiserikali, shetani Ulaya Katoliki, Ulaya Katoliki, Marekani Uprotestanti. Marekani inatumiwa na Ulaya, Ulaya inatumika na shetani. Waprotestanti wa Katoliki, shetani anapea Katoliki, Katoliki anapea Waprotestanti. Dunia yote inaabudu shetani. Sasa tufanyeje? Na tunaabudu shetani kijua gani? Sasa wacha nikuonyeshe vile tunafanya. Tunaabudu shetani kwa njia gani? Wacha nikuonyeshe ujue, ukitaka ukubali, ukikataa ukae. Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. The Black Pope, wanamungu wa Kirumi ambaye alikuwa wa Baali huko zamani, walikuwa wanaabudu hizi miungu za wapagani, wakawabadilisha wakaigiza kwa makanisa yote ya Babeli. Wanasema huyu anaitwa Mungu Baba, huyu anaitwa Mungu Mwana, huyu anaitwa Mungu Roho. Sikia, mnaposema hawa ni miungu watatu mnaabudu, mnaabudu miungu ya Baali. Ndio naona makanisa yote WCC, enda ukafanya research yako, uniambie WCC wanaunganishwa na Mungu gani? Wanaunganishwa na Mungu anaitwa Twin God. Twin God pia anaunganisha makanisa yote ya Babeli. Makanisa yote ya Babeli yanaunganishwa na Mungu wa uongo. Hizi vitu zote nilikueleza kwa mapema, lakini nataka niende haraka haraka kwa sababu mimi nataka nimalize, niite wito, nataka nimalize, niite wito, watu wakuja wakubali, wale watakubali tuwabatize, wale watakataa wangojee hukumu ya Mungu, wangojee hukumu ya Mungu. Unaona, unaona sasa dunia ya kidhehebu, dunia ya kidhehebu imeunganika na wakakuja wakaleta ibada za uongo duniani. Hao wote ningekufundisha, lakini muda hawana iko, muda hawana iko. Sasa hapa kuna siri kubwa sana hapa. Unajua mnadhani ya kwamba ni misalaba tu. Hakuna kitu ambaye kwa Biblia kimeandikwa tu hivi ati lito hivi ati mabao.
kabisa,
Unajua kuna watu wanabeba mabao, ati leo ni njia ya msalaba, wanabeba hizi bao. Hapa hakuna mambo na bao. Hapa kuna maneno ya siri kubwa. Yesu alikuwa hapa, alikuwa hapa, lakini hapa na hapa kulikuwa na mwizi na mnyang'anyi, mwizi na mnyang'anyi. Yesu alikuwa hapa katikati, lakini hapa kuna siku tatu, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi na kuna Jumapili. Wale wanaotunza Sabato ya Mungu wanawakilisha msalaba wa katikati. Wale ambao wako katika Uislamu wanawakilisha msalaba wa kwanza. Wale wako msalaba huu wanawakilisha msalaba wa yule ambaye alisema na mimi nisamehe. Sasa watu wote ambao wako wamekataa sabato ya Mungu, watu ambao wamekataa sabato ya Mungu na wakakubaliana na utatu, Wote ni moto wa jehanamu unawangoja. Sasa wacha nikuonyeshe. Unaona hawa? Hawa Seventh Day Adventist Church. Kwa sababu hapa najua wako wengi. Nataka niwaongelee hapa kwa sababu pia nyinyi ni kuni zinawangoja za motoni. Mimi nawaambia ni kuni zinawangoja. Motoni inawangoja, mnaitwa. Mungu asipo wahurumia kidogo tu.
Shetani hataki.
Ah, imepotea.
Lazima tuweke.
Imepotea, lakini hakuna bahati wanakula. Wazigana ndio wanakula bahati.
Hapo umepita.
Ninaipeleka. Ah, yo, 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 yo. Basi, tuko hapa karibu yako, karaini hapo Sasa, oh, ni hivyo mnafanya.
hapo.
Oh.
Wako hapo wengi, wanajua wako hapo wengi.
Oh. Sasa ndio ujanja wenu mahali huko sasa. Ujanja wenu mahali huko nishawapata. Sasa thubutuni kuhepa hapa.
Hapo pole pole sasa.
Haya. Sasa,
ala,
hawa watu wana shida gani? Sasa hakuna kuhepa. Mpaka ieleweke. Ni mpaka ieleweke hapa. Nataka kumalizana na hawa, niite wito. Nataka kumalizana na hawa, niite wito. Niite wito. Sasa iko hivi. Sikilizeni, sikilizeni. Waadventista wa Sabato, shida yao ni moja. Shida yao ni moja tu ambaye inawasababisha waweze kuingia kwa moto wa jehanamu wasipobadilisha. Wasipobadilisha. Iko hapo. Iwezi ida hapo, ni hapo. Sasa, Seventh Day Adventist Church. Mungu aliweka kanisa hili duniani iwakilishe wewe. Kazi ya kanisa hili ilikuwa ni kupigana na shetani duniani. Sasa kanisa hili, badala wakuwe waaminifu wa Kristo, wapambane na shetani kupitia mnyama, waligeuka wakaenda kwa mnyama hawa. Hawa. Sasa vile walirudi kwa mnyama, nitakuonyesha waliendaje. Alafu sasa Mungu anaita watu kutoka hapa na kutoka Jumapili na kutoka Uislamu, ili watu waunde kanisa la kweli la Mungu, maana Mungu hatalitumia kanisa hili kamwe. Kwa nini? Kwa sababu kanisa hili limemwacha Mungu wa Biblia wa kweli na kuchukua mungu wa Babeli, na ndiye anaabudiwa leo. Sasa wacha nikupe ushahidi. Nikupe ushahidi sasa. Nikupe ushahidi mpaka huyo Mungu aliingilia wapi, aliingizwa na nani, alafu tuweze kumalizana, niweze kukuuliza kama utakubali kuamini Yesu aweze kukuokoa ama bado utaendelea kukataa. Sasa iko hivi. Iko hivi. Nataka niwaonyeshe saa hii, si ati ya kwamba ni kesho. Today, lazima bichi na bivu ieleweke. Lazima bichi na bivu ieleweke. Bichi na bivu ieleweke. Angalia. Hapa, hizi ni nukuu za roho ya unabii ambazo zilikuwa zinaongelea kuhusu kitu inaitwa General Conference. General Conference, hapo ndipo shetani alikaa, aliingia hapo akakaa. Alipokaa hapo, akabadilisha imani ya SDA. Imani ya SDA ilikuwa imetabiriwa hivi.
Hiki kitabu kinaitwa Selected Message Book 1, page 204, paragraph 2. Maneno haya ambayo yako hapa na red ndio nataka uyazingatie, lakini kuna mambo mengi tungesoma, hatuna muda.
Naam.
Lakini maneno haya yako na red inasema the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be established.
Established.
Mimi nataka nielewe hapo, yaani na kwamba fundamental principles zitakapohesabiwa kuwa error, mtakuwa mmeingia kwa new organization. Sasa tunauliza, mlishatoka kwa fundamental principles ama mko ndani? Ndio swali. Fundamental principles waliamini hivi, waliamini that there is one God, a personal spiritual being. Ndivyo walivyoamini Wasabato zamani. Mwaka wa 1981 Wasabato wakabadilisha Mungu, wakamwacha huyu Mungu wa Biblia, wakachukua huyu Mungu wa Babeli. Huyu Mungu wa Babeli anaitwa there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Huyu ni Mungu wa Trinity na huyu ni Mungu wa Godhead. Wasabato wakatoka kwa fundamental principles wakaingia kwa fundamental belief. Kwa hiyo tuko na SDA mara mbili, SDA ya fundamental principles na SDA ya fundamental belief. SDA ya fundamental belief ni SDA ya uongo, SDA ya fundamental principles ndio SDA ya kweli. Ukipata SDA yenye inaamini hivi, ujue si kanisa la Mungu, ni Babeli. Tunauliza, wakati watakapokuwa Babeli, nini kitatujulisha? Tunaambiwa na roho ya unabii ya kwamba wakati utakapoona gwaide zimeingia kwa SDA, ujue ya kwamba roho wa Mungu amewaacha na wamebaki huko peke yao. Sasa tunauliza, kwa SDA saa hii ni kitu gani kinafanyika ndani? Tunaanza
Hiyo namba 4.
Yale yanayofanya sasa. Hii ni SDA badia, hii ni SDA badia, hii ni SDA juu ya madhabahu wanafanya masi na huyu kwanza nguo hana. Unaona, nguo hawana, hawana nguo, wako uchi na wako mbele ya madhabahu wanafanya vitu ambavyo washaambiwa, mtakapoona hizi vitu zikifanyika, mjue ya kwamba Roho wa Mungu hapatikani kwa dhehebu hii tena. Kwa hivyo SDA yenye inamwacha Mungu wa kweli ni SDA ya uongo. Sasa nataka nikuonyeshe. Unaona? Hizi ni hiyo ni SDA ambayo iko hapa Keroka, si ingine. Ukifikiri kuna ingine ni hii. Hii ni ya Keroka, hii ya uongo. SDA kama huko SDA iko na hizi vitu, jehanamu inakugoja sawa sawa na Waislamu. Jehanamu inakugoja sawa sawa na Uhuru. Hamutaenda mbali na Uhuru. Uhuru itakuwa hapo best yako hapo bado. Utakuwa pia Uhuru by drama uko hapo umefika hata wewe. Watu wakiwa wameingia, unajua shetani usicheze na yeye. Shetani ashabadilisha kanisa ya SDA. Unacheza. Wewe unataka kuniambia hii ni mkutano wa chifu ama ni kanisa? Hii.
Ati ni kanisa
Hii ni kanisa hii.
Hii ni holiday. Ya ni holiday.
Unaona? Walifanya hivyo kwa sababu gani? Wakati walipokubaliana kuingia kwa Mungu wa uongo, Mungu wa uongo waliingia wapi? Hakuna mahali ambapo Mungu huyu wa uongo. Unaona?
Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, the Salvation Army.
Sasa kwa nini SDA inatajwa iko ndani? Ukumbuke ya kwamba wako Babeli, wako kwa mnyama, wamemtuma huyu. Huyu anaitwa Diop.
Canon Diop.
Canon Diop, yeye ni chairman, alikuwa chairman lakini sasa ametoka, wameweka mwingine. Hakuna mkutano wa Babeli, hawatumi mtu wa kuwakilisha. SDA waulize, mnatuma mtu kwa shetani awaletee ripoti gani? Maana ashaenda. Unafikiri anaenda ripoti gani huyo?
Tuko pamoja.
Ripoti anawaambia hivi, sikia vile nasema, nimewaambia WCC ndio inawakilisha, ndio inayowakilisha, ndio inayowakilisha manabii wa uongo waliokuwa mbali. Wewe msikie.
The Catholic Church did not live according to that principle. But to be fair to the Catholic, changed in 1965.
Huyu anasema kanisa la Katoliki lilibadilika 1965. Kwa hivyo SDA wakiungana na Katoliki, Katoliki ilibadilika. Kwa hivyo SDA kwa sasa wameungana na Katoliki na Katoliki ilibadilika. Sikia.
Attended a meeting since 1957. 1957. I was not even aware, right? So, the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay?
Unaona? Ina maana ya kwamba SDA tunapoongea iko ndani ya WCC na wamekubali. WCC ndio muunganyiko wa makanisa duniani, wameunganishwa na Mungu wa utatu. SDA walipokubali Mungu wa utatu wakaingia ecumenism. Kwa hivyo saa hii kanisa la SDA huwezi enda upate Mungu ndani, labda majini. Labda uende SDA ukapate majini, lakini Mungu huwezi patana na Mungu. Lakini kuna watu wa Mungu huko ndio tumekuja kutafuta watoke waokoe nafsi yao, wakae wakufe, hakuna ingine, hakuna tafadhali, ni hivyo tu. Sasa naenda kumaliza, naenda kumaliza. Kile ambacho nataka ujue ni hivi, mimi nataka nitoe ushahidi. Huyu ni mchungaji wa SDA anasema hivi, sikia vile nimesema, alafu nikwambie ni nini ambacho tunafanya saa hii. Usiende, usiende, wacha hasira, wacha hasira. Huyo anaitwa Pastor Semba wa SDA hapa Tanzania, anatukubalisha kwamba SDA kwa sasa wameungana na makanisa yote ya Jumapili na wanaweza kula meza ya Bwana pamoja. Sikia.
Katoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani? Wa Kristo. Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi? Ndio maana tunakuwa nao meza ya nini? Wakija hapa, ni mradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho yaliyofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini?
Ya Bwana.
Kwenye kanisa hili. Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule,
Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakuwa meza ya Bwana kwa SDA. Kwa hivyo SDA na Katoliki ni mabrother kwa imani, wanakula meza ya Bwana leo. Ngoja nikuonyeshe vile mlibadilisha wale waaminio wa SDA wa zamani na wanaamini wa SDA wa leo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Angalia hapa, angalia hapa. Wewe ni na mchezo eh? Hatuna mchezo hata kidogo. Hapa tumekuja operesheni okoa watu, operesheni okoa watu. Watu ambao wanataka kuokolewa wataokolewa, wale ambao hawaokolewi, ya kukufa ni ya kukufa, haina dawa. Ya kukufa ni ya kukufa, haina dawa. Sikia, sikia nikuonyeshe mahali ambapo huyu jamaa amesema. Sikia, SDA wa zamani, SDA wa zamani, wale wako kwenye fundamental principles waliamini hivi, that as the man of sin, the papacy has thought to change times and the laws of God, Danieli 7:25, and has misled almost all Christendom. Yaani Wakristo wote wa Jumapili wamedanganywa na papacy, wamekataa amri ya Mungu ya nne, hatuwezi kuungana nao mpaka waache uongo, tuungane nao katika kweli. SDA ya leo wanasema wameungana, na wameungana aje? Ngoja nikuonyeshe mmeunganaje. Wanasema tumeungana, tumeungana. Chukua Pambano Kuu, uko nayo hapo. Wanasema iko kwa hiyo dunia, Pambano Kuu. Wanasema we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God. Kwa hivyo SDA walipokubali utatu wakaungana na makanisa yote ya utatu. Ni wana matengenezo peke yake. Nisaidie ukurasa Wa 470. Ninaenda kumaliza. Ninaenda kumaliza. Sasa sikia. SDA ukweli wanatambulishwa na ujumbe wa malaika watatu. Wanatambulishwa na ujumbe wa malaika watatu. Hawa. Kuja bwana. Wanatambulishwa na ujumbe wa malaika watatu. Ishike na babaya. Sasa ni ya kwamba nabii wa Mungu alionyeshwa watu ambao alidhani ni wa SDA. Anasema Mary will pray every news to make less prominent. Soma.
The difference between the Seventh-day Adventist and the observers of the of the
Sabbath first day of the week.
A company was presented before me under the name of the Seventh-day Adventist, who were advising that the banner or a sign which makes us the distinctive people should be not be held out strictly.
Ndio. Ndio. Ndio.
For they claimed that this was not the best policy.
Simama hapo. Kwa hivyo kuna watu ambao waliclaim ya kwamba the banner ambayo ilikuwa inatutambulisha iweze Sisi tunatambulishwa na ujumbe wa malaika wangapi?
kubadilishwa. Watatu.
Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na yeye Tokeni Babeli, usimsujudie SDA leo inaamrishwa, inatambulishwa na roho yenye iko na msalaba ambao umeinama.
na nchi. Tokeni Babeli, mnyama. Umeinama.
Swali wa SDA wa hapa Keroka, huu msalaba umeinama ni wa nani? Ni wa nani? Na huu msalaba mmeweka kwenye roho yenu ambao umeinama, umetoka wapi? Umetoka kwa hii kofia hii. Unaona hii kofia? Hii kofia ina majina Vicarious Living Day, ndio iko na msalaba ambao umeinama, na ndio huu mlipewa wakati mliingia kwenye ecumenism. Soma ukurasa wa 270 nimalize.
Inasema hivi, Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao,
Inasemaje? Wanaweka misalaba juu ya kanisa yao.
Ya makanisa yao, Juu ya madhabahu yao.
Maliza. Kwa hivyo ukiona mahali kuna misalaba hii, hawa watu ni Kwa hivyo wa SDA wa leo ni Wa SDA wa leo ni Naomba mtoke Babeli.
Wakatoliki. Wakatoliki. Wakatoliki.
Ni watu wangapi ambao usiku wa leo watataka niwaombee Sabato ya leo, tukusanyike tuabudu Mungu katika kweli? Kuja nikuombee hapa. Hapa hakuna sasa kuchukua mikono ukiwa huko nyuma. Ni ukuje hapa uombee hivyo tu. Hata mimi siku moja niliitwa nikaombea, na Mungu ako tayari kukutumia. Njoo nikuombee. Asante. Mungu akubariki ndugu yangu. Karibu hapa. Kuna mwingine kama huyo?
Wanauliza SDA peke yao ama watu wote?
Watu wote wale ambao wamekubali ukweli. Watu wote ambao wamekubali ukweli, sio SDA peke yake. Watu wote wamekubali ukweli ambao tutaunganika na wao katika ibada hapa Keroka, ibada ya Mungu wa kweli, sio Mungu wa gome, Mungu wa uongo. Lazima tumuache Mungu wa uongo, lazima tutoke Babeli, tutoke na mizigo yetu, sisi na watoto wetu. Hakuna mahali ambapo tunaenda kwa shetani. Sisi na watoto wetu tunaenda mbinguni. Tunatoka Babeli, tunatoka Babeli. Ndugu zangu, msiache ujumbe huu na msiache kama hatujaomba. Kama nyinyi mnakubali tunatumikia Mungu wa kweli, tafadhali naomba hata kama hutakuja hapa uweze kungojea tumalize kwa maombi, tumalize kwa maombi. Ndugu zangu, nataka niweze kuambia ya kwamba mmetoka hapa na mmekuja kwa sababu ya wito. Watu wengi ambao mnawaona hapa hawajakuja, nyinyi ndio mmekuja, na kwa sababu mmekuja, Mungu alikusudia Mungu awaokoe. Mungu alikusudia muweze kuokolewa na ujumbe huu. Mimi nataka tupige magoti hapa tuweze kuomba. Mungu ameamua kuwaokoa usiku wa leo. Sabato ya leo mnalala mkiwa katika vitabu vya Mungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie tuna mission kali, mission ya ukweli. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu wewe ndiye unayeokoa, hakuna mwanadamu ana uwezo huo. Walio wako wewe unawaita katika sauti yako mwenyewe, wanaisikia na wanaitika. Wamekuja jioni ya Sabato ya leo tukiwa hapa Keroka. Mungu, naomba niwakabidhi mikononi mwako, uwabariki na baraka za mbingu, uwaandae kwa ajili ya ufalme wako, wafanye kuwa wajumbe wako katika siku za mwisho. Hebu waweze kuishika kweli, waitangaze na waitetee hata kama ni kwa kufa. Shetani ameamua vita na wale wanaosimamia ukweli. Tunaomba Bwana utupe Roho wako Mtakatifu, tunene kwa ushujaa katika siku za kufunga historia ya dunia hii. Walinde na uwatunze pamoja na familia zao, walinde pamoja na kazi yao ya mikono, uwabarikie. Mungu, nakuomba ya kwamba ile roho ilikuwa kwa yule mke wa Lutu Ya kuitana kutoka nyuma Bwana isije ikawafuata. Hebu waweze kushikilia kweli, hata kama kutakuwa na changamoto za namna gani. Nimewaacha mikononi mwako Bwana, nikijua utawalinda, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Mungu awabariki ndugu zangu. Niliomba mzee mmoja akuje awaeleze mahali tutafanya ibada kutakapopambazuka, tukutane hapo. Nani ambaye anaweza kuwa na maelezo ya kueleza mahali ambapo tutakutana? Kutakapopambazuka saa 2:30 kuna mahali ambapo tutakutanika. Tunaomba tusikie.
Kesho tunakutanika pale Academy ya Sifa Academy. Ukifika tu hapo utaona kibao hapo nyuma, utaenda tu direct hapo nyuma kuna kibao imeandikwa Sifa Academy, ukuje hadi hapo, ama mahali kulikuwa na Preach International shule ikafungwa, ni hapo. Hapo ndio tunakutanika kesho.
Asante. Kwa hivyo asubuhi tukutane hapo, tumfanyie Mungu ibada, alafu jioni turudi hapa. Asanteni na Mungu awabariki na usiku mwema.
Asante.
Asante.
Muwe na usiku mwema watumishi.